Wananchi wa Kigamboni katika kata ya Mji Mwema. Karibu sana.
Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, natambua viongozi wa chama na serikali. Kipekee kabisa natambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge, ndugu viongozi, wanahabari wapendwa sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa, kabla sijaendelea na kutoa majumuisho, natambua katika msafara huu tumeambatana na Mheshimiwa mbunge, na kwa sababu yeye ndio mwakilishi wetu, kwa heshima na kwa dhati kabisa napenda kukaribisha angalau utoe salamu na uzungumze machache, alafu nitaendelea na utaratibu. Karibu sana Mheshimiwa mbunge kwa salamu.
Kigamboni oye! Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, moja wa mradi ambao tunaukagua leo hii na hii barabara ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezitoa na Mheshimiwa Rais ameahidi. Natambua barabara hii ni barabara nyeti na muhimu sana ya kuwaunganisha wananchi wa kata za Mji Mwema, Kibada, Somangila, Kimbiji mpaka Pemba Mnazi kwenda darajani. Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba fedha nyingine atazitoa katika bajeti hii ambayo inakuja. Lengo ni kukusudia kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha nyingine nyingi. Sasa hivi tunatekeleza ujenzi wa shule 4 za sekondari katika wilaya yetu ya Kigamboni. Zaidi ya bilioni 1 zimetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi sana. Shule mbili tunazijenga katika kata ya Mji Mwema, maana ya Kibugumo, Mji Mwema, Kidete na Kidete. Shule mbili ziko katika wilaya hii. Lakini tunaendelea na bajeti ya serikali, na jana nimetoka kule bungeni katika wakazi wa Kisarawe tu, ujenzi wa barabara ya lami kilomita 41 unakwenda kuanza, mkandarasi amepatikana. Tunategemea ndani ya mwezi mmoja tutakuja mkabidhi mkandarasi site. Lakini sambamba na hilo tunakwenda kuongeza tena barabara ya kutoka Gomvu kwenda Pemba Mnazi. Zote hizo ni juhudi za Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi sana. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, yapo mengi sana ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Sisi tuna kata 9. Sasa hivi tunavyoongea katika kata 9 tuna vituo vya afya katika kata 6, katika shule za sekondari tuna katika kata zote tuna sekondari ya kata, na sasa hivi tunaanza mzunguko wa kuwa na sekondari mbili mbili katika kata zote, na zote hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi sana. Nakushukuru sana. Yapo mengi ya kusema.
Inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na miradi mikubwa na ya kimkakati ya maendeleo. Hongera sana Mheshimiwa Rais na makofi mengi sana kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimetembelea mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru imepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa ya kina, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zimefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka Mwenge wa Uhuru umebaini nyaraka zote zipo vizuri. Hongereni sana kwa upande wa nyaraka, mmefanya vizuri. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kufanya ukaguzi wa mradi wetu wenyewe. Lengo ni kuhakikisha unabaini ubora na viwango ambavyo vimezingatiwa katika mradi, sambamba na kuangalia uhalisia wa thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaendana na matokeo pamoja na uhalisia wa mradi husika. Tunafanya hivyo, lengo ni kuhakikisha fedha kubwa ya Watanzania inayotolewa na Mheshimiwa Rais inazingatiwa na inatumika kwa ufanisi mkubwa kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kuchukua fursa hii sambamba na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nikupongeze wewe mwenyewe binafsi pamoja na timu yako kwa kazi kubwa na kazi mzuri ya usimamizi wa miradi ya maendeleo mkiwa na nia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge, viongozi wa manispaa, sambamba na kuhakikisha na wapongeza wote wana TARURA pamoja na wasimamizi wa mradi kwa ujumla. Kwa hapa itoshi kusema mmefanya kazi kubwa na kazi mzuri. Mwenge wa Uhuru unawapongeza kwa hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, itoshe kusema kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema juu ya mradi huu, na tunayo matumaini makubwa kwa wana Mji Mwema na wana Kigamboni kwa ujumla. Tunajua kuwepo kwa barabara hii mtaitumia katika kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji, lakini itasaidia katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kuleta matumaini na kusapoti program na miradi mikubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru itoshe kusema zimeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi.
Kidogo pita. Hapo kwa juu. Samahani kidogo.
Msingi ujenzi wa barabara ya Tungi Mji Mwema imewekwa.
Tutimize wajibu wetu. Kamwe sitakubali mbuyu kuzunguka. Nitalipa kwa haki mapato ya serikali. Miundombinu ikijengwa, sote tutanufaika kuliko kumnufaisha yeye aliye mmoja. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Pia tunakumbusha mazingira kuyatunza, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai. Miti tukijipandia, mali asili tutajipatia. Madimbwi tukiyafukia, mbu watatukimbia. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Kwaheri Mwenge, kwaheri.
Kwaheri Mwenge, kwaheri. Ujumbe tumeufikisha, tulomkera kwa hili, dawa kujirekebisha. Najua penye ukweli wengi watajidunisha, sijisumbui kwa hili, maneno kinywani kuyaregesha.
Kuzuia rushwa
ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Kwa mawasiliano ya bure ya TAKUKURU.
Kwa mawasiliano ya bure ya TAKUKURU masaa 24, piga namba 113.
Klabu yetu ya wapinga rushwa katika shule yetu ya msingi ya Bujumbe, ya sekondari ya Bujumbe. Na baada ya hapo tunatumia fursa hii kuwakaribisha wote kuelekea kwenye kifungua kinywa. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi, ndugu wanafunzi wetu wapendwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa dhati kabisa tumefurahi na tumewasikia vijana wetu, hakika wamefanya kazi kubwa na kazi mzuri, mambo yamenoga sana, mupo vizuri, hongereni sana ndugu zangu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuwapongeza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa kuendelea kufanya kazi kubwa na mzuri, ikiwa ni pamoja na uanzishaji wa klabu hizi mbalimbali za rushwa. Tunatambua kupitia vijana wetu wa wazalendo wataendelea kuwa wadau wazuri kuhakikisha wanatoa elimu kwa jamii ili kuwajulisha juu ya madhara ya rushwa. Lakini kama itoshi, kupitia wanafunzi wao wenyewe binafsi wataendelea kuwa raia bora na Tanzania ambao kimsingi wataendeleza mapambano na kuunga mkono juhudi za serikali juu ya kutokomeza adui rushwa nchini, kwani rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Palipo na rushwa husababisha miradi mibovu ya maendeleo. Lakini kama itoshi, ndugu zangu, rushwa ndio chanzo cha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa jamii ambazo kimsingi waathirika wakubwa zaidi ni wale wananchi wanyonge. Ndugu wanafunzi wetu wapendwa, tunawapongeza, kazi kubwa, kazi mzuri, mumewiva, mmeupiga mwingi, hongereni, na ndipo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa klabu yetu.
Let it go.